Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tumejibu maombi yenu kutokana na wengi mmekuwa mkicomment kwa nini siku hizi hatuleti mitindo ya watoto. Sasa huu hapa ni mtindo wa watoto na nikuahidi kwamba kutakuwa na mfululizo wa mitindo hii ya watoto pamoja na madarasa ya makeup. Kwa hivyo nakuomba usisahau kusubscribe ili usipitwe na madarasa kama haya. Tunaanza kwa kupaka mafuta kwenye nywele zetu. Hakikisha mafuta yamekolea vizuri. Unapaka mafuta alafu utakata mstari wa pembeni kama unasuka Kilimanjaro. Huu mstari unavyokata ni kuanzia sikio hadi sikio, mistari ile ya kusuka nywele za Kilimanjaro, kwa sababu mtindo ni wa nywele za Kilimanjaro. Alafu ukimaliza utakata tena hapa katikati. Ukishakata hapa katikati kama unavyoona hapa, nakata tena cha pembeni huku nikielekea pale katikati ya nilipokata mstari wa nyuma. Kwa hiyo nitakata cha pembeni vizuri kwa upande wa kushoto, alafu nitazichana hizi za pembeni ili zisinisumbue, kwa sababu nataka nizishughulikie hizi za katikati nilizozikata hapa. Kwa hiyo nitazisuka vizuri ili zisinisumbue. Alafu nakuja tena huu upande wa pili nakata na wenyewe. Nakata na wenyewe vizuri kama hichi nilichokikata cha upande huu wa kushoto. Kwa hiyo nikiziunganisha itakuwa imechora kama kamshazali fulani hivi. Alafu hizi za pembeni nitazisuka tena na zenyewe. Nazisuka pale vizuri. Hizi za katikati sasa nitakata kadogo ka pembeni kama hapa unavyokaona, kwa kuhakikisha umechonga nywele, yani nywele yako wewe umeichonga vizuri. Kama hapa natafuta njia ambayo imechongoka, yani iwe kama mdomo wa kuku nywele yako ile unayoishughulikia saizi. Kwa hiyo nachonga vizuri, alafu nitazifunga ili zisinisumbue. Hii sasa nimeshapata mdomo wa kuku hapa, ndo nakata hichi cha katikati. Nikishakikata hichi vizuri, nakikata pale, alafu unatakiwa uwe na uzi ule mdogo. Nakata uzi wangu, alafu nakuja kuufungia hapa kwenye hichi kinywele hichi nilichokikata hichi. Na ufunga. Nitazame vizuri, utaelewa huu mtindo kwa ajili ya kuwasuka watoto wenu na watapendeza kabisa. Kwa hiyo nitafunga pale. Nikiwa nafunga, nikishamaliza kufunga, natakiwa niwe na rasta. Hakikisha una rasta kwa ajili ya kuongeza uzito wa nywele. Yaani rasta inakusaidia kuongeza uzito. Hauweki rasta nyingi, lakini utaweka, usiache kuweka kabisa, kwa sababu ukiacha kuweka nywele haitakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo nitaunganishia rasta yangu pale kama unavyoniona. Kipindi naendelea kusuka, nipende kukusihi usisahau kusubscribe katika chaneli yangu hapo chini kwa ajili ya masomo mengine mengi yatakayokuijia hivi karibuni. Na kwa kufanya hivyo utakuwa mimi umenipa support ya kuendelea kutoa madarasa mbali mbali kwa ajili yako. Kwa hiyo hii nikishaisuka hivi naitenganisha pande mbili, yaani hichi kinywele kimoja nilichokisuka nakitenganisha pande mbili. Nikishakitenganisha pande mbili, kwa kuwa kitakuwa kimehengheng, natakiwa nikisuke kwa njia ya vinywele viwili. Unasuka ile ya njia mbili, yani kama kibutu cha njia mbili, ili isije ikakusumbua na ikaachana. Kwa hiyo vyote viwili, yani hicho ni kinywele kimoja, lakini unakitenganisha njia mbili, alafu hizo njia mbili unavisukia vibutu ili visije vikasumbua baadaye wakati wa kunini, wa kusuka. Alafu unaenda kinywele cha pili yake. Ile hichi kinywele cha pili yake utakata partition mbili, utakata vibutu viwili.
Kwa sababu huku unakoendelea patakuwa ni pakubwa, kwa hiyo utakata viwili, kinachofuata utakata vitatu kutokana na ukubwa wa nywele na unaouona. Kwa hiyo hapa ninakata, alafu hichi nilicho kisuka cha mbele, kwa kuwa nilitenganisha viwili, kimoja kitaenda huku, kimoja kitaenda huku, ndo maana ya kutenganisha pale. Nitasuka kama nilivyosuka hichi cha mwanzo tu, unasuka vizuri tu pale kwa kuzungushia na uzi, alafu unakuja unaizungusha nywele yenyewe kwa njia mbili. Yaani ni hivyo tu, unazungusha kwa uzi alafu unakuja unazungusha nywele kwa njia mbili. Basi ndo mtindo wetu kwa mbele. Mbele pale kabisa hichi nilicho kiacha ambacho nakishughulikia, ndo utaenda kwa namna hiyo mpaka mwisho. Na kingine cha kukumbuka, cha kusisitiza ni kwamba kama mtoto wako ana nywele nyingi, ukiwa unaweka hizi rasta, usiweke rasta nyingi sana kwa sababu zitatuna sana. Na kama ana nywele chache, weka virasta vingi vingi kidogo ili vitune viwe vizuri. Kwa hiyo mimi hapa mwanangu ni kwamba ana nywele nyingi, ndio maana namsukia rasta chache. Yaani unaweza ukiwa na nywele nyingi, ile ya kwanza tu uliyoiunganishia unaweza usiongeze tena rasta nyuma. Lakini kama ana nywele chache utakuwa unaendelea kuongeza mpaka utakapofika mwisho. Na haya unayoyakata, hizi mistari unazozikata ambazo unakuwa unasuka, hakikisha ziwe kubwa kubwa. Yaani unaweza ukakata mistari hata minne tu kutokea mbele hapa mpaka mwisho. Kama mimi hapo nimekata vimistari vinne ambavyo ndani yake vina mabutu, cha mbele kina butu moja, vya nyuma vina mabutu mawili na kinachofuata butu mbili, alafu cha nyuma kabisa nimemalizia kwa butu moja. Ndo hivyo mtazamaji wangu. Kwa hiyo nitasuka pale kwa uzi, alafu nakuja naunganishia ile nywele ambayo nimeiacha ya nyuma yake naunganishia. Yaani hii ni kama ile XX, nasuka mtindo wa XX, zile nywele za X. Kwa hiyo hii nikija ili kuisukia hapa, yenyewe inatakiwa niwe nisiisuke hivyo hivyo kwa sababu itaachia. Kwa hiyo naisuka kwa njia mbili. Na hivi vinakshi ninavyoviweka ni kuongeza tu uzuri wa kuvutia nywele, kwa sababu hawa ni watoto. Kwa hiyo utaangalia urembo gani unapenda kuweka, kwa sababu mimi ni wa vishanga ndio maana naweka hapa nikiwa nasuka. Lakini kuna ule urembo wa kubandika, kwa hiyo ukimaliza kumsuka kabisa pale ndio utamweka vizuri. Nitasuka mpaka mwisho na muonekano wangu wa hichi kinywele cha katikati utakuwa kama hivi, lakini hapa mwishoni hapa ninapomalizia ni pa kufunga mkia, lakini mimi sitafunga mkia. Unatakiwa upaache hivyo hivyo kwa sababu mwisho utakuja kufungia libutu limoja. Hizi za pembeni sasa ndio naenda kuzishughulikia.
Na kuzishughulikia kwake nitakata aka kadogo nako kaona nakakata saizi sitakasuka. Nakakata tu alafu nakaacha, nitakuja kukashughulikia baadaye. Ili kasichanganyike na nywele hizi nitakazozisuka kwa saizi. Kwa hiyo nitakafunga kijibutu au unaweza ukabana na kichupio. Alafu hizi za nyuma unazichana. Ukizichana vizuri, unatakiwa hizi za nyuma sasa tunazisuka kwa kwenda Kilimanjaro. Yaani zinakuwa zinapanda pale juu pa Kilimanjaro. Utakata vibutu kama vinne au vitatu, inategemea na ukubwa wa kichwa cha mtoto na wingi wa nywele za mtoto. Kwa hiyo mimi hapa naanzia kama nitazame kwa makini hapa, hichi cha kwanza ninavyokikata, nakuwa nakata kwa njia yani kama ya mdomo wa kuku, zinaenda zinakuwa zinapanda kwa kichwani huku. Huo ndo unaleta muonekano mzuri. Alafu hizi za pembeni nazifunga vizuri tu pale na zenyewe zisinichanganye. Nazifunga na karababendi kangu pale vizuri. Alafu hii sasa ndo naanza kuishughulikia hii unayoiona. Nitasuka kwa njia ya mbenjuo, lakini mbenjuo wangu nitakuwa nauwekea rasta ili itune tune kidogo. Nitasuka kwa kuweka rasta, sio rasta nyingi sana, yani ni kama vile unavyosuka eboebo, lakini usiweke rasta yani ikachongoka kama eboebo. Inatakiwa tu iwe kwa njia ya mbenjuo, yani ionekane kama nywele ya mbenjuo. Naisuka, tasuka kwa utulivu. Nikusii tena, naomba tafadhali kipenzi changu unayetazama hii video, subscribe hapo chini. Ukisubscribe mimi unaniwezesha, yani nakuwa napata moyo wa kufanya video nyingi na nyingi, yani nakuwa na ule moyo wa kukuletea video kila siku kukicha. Naumiza kichwa kwa ajili yako, lakini unakuwa umenifanya mimi kuwa familia yako ukisubscribe hapo chini. Huku ukiendelea kutazama mafunzo yetu, napenda kukuambia kwamba hivi karibuni tutaendelea kuwaletea madarasa, tutaanza kuwaletea madarasa ya makeup. Kwa hiyo kwa wewe ambaye hujasubscribe, subscribe ili uweze kuona madarasa na vipindi mbalimbali vya makeup vitakavyokujia. Tunaendelea kusuka nywele zetu. Hizi nitazisuka vinjia vinne. Yaani hivi vimistari vya kupanda juu vitakuwa vinne. Lakini unaweza kaamua wewe mwenyewe, unaweza kusuka hata vitatu, sio mbaya. Lakini usizidishe vikawa hata vitano, vitakuwa vina muonekano tena mbaya kwa mtoto. Kwa hiyo suka tu vinne au hadi vitatu. Nitasuka vyote, na hapa ninaposuka huu upande ndicho nitakachofanya hivi hivi upande utakaofuata. Kwa hiyo nitazame kwa umakini kabisa ili uelewe. Ukiwa unasuka hizi nywele zako, mikia usiisuke hadi mwisho. Mikia huo unaiachia juu kidogo, yani usiisuke hadi mwisho. Kama hapo unaniona nimeiacha mikia, halafu muonekano kama nilivyokuambia wa huku unatakiwa usuke na huku, yani huku ulisuka nne na huku unatakiwa usuke nne kama ulivyosuka upande zote. Alafu hivi vya mbele unavisuka ni kibutu tu, utasuka hivi ulivyoviacha vinjia vile utasuka kibutu. Alafu utakuja nyuma sasa. Nyuma utasuka kama ulichokisuka hapa mbele kile cha XX. Unasuka, utakuwa unawekea nakshi zako, kama ni za shanga utaweka saa hiyo hiyo, kama sio za shanga utaweka baada ya kumaliza kusuka. Na hapa ni kama tumemaliza msuko wetu kabisa mzuri pale. Sasa hapa ili nilikuwa nakwambia pale usisuke hadi mkia, ni kwa sababu mkia unatakiwa uwe mkia mmoja. Kwa hiyo hapa naumalizia mkia na mtoto wetu ndo anakuwa ameshamaliza mtindo wake kabisa vizuri.
Unaukunja ule mkia, hakikisha unaukunja kwa sababu huyu ni mtoto atasumbuka baadaye kwenye kucheza cheza. Unakuwa umemaliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video yangu hapo na kuniandikia ni kipi unakitaka, mtindo gani unapendelea kuufanya kwa video inayofuata. Asanteni.